Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, katika darsa yetu ya leo katika ahkam za kuchinja tunazungumza kuhusu taarifu, nini maana al-udhiya lughatan, kilugha na kisheria. Ndugu zangu Waislamu, kalimatu al-udhiya fi lughati al-arabiyyati, katika lugha ya Kiarabu ni kullu ma yudhahha bihi, ni kila kinachochinjwa chaitwa al-udhiya. Wa jam'uha, na ikiwa ni vichinjo vingi vinaitwa adhahi. Hii ni upande wa kilugha. Ama upande wa istilahi shar'i, upande wa kisheria, wanasema al-udhiya ma yadhbahu almuslim, ni kile ambacho anachokichinja Muislam fi yaumi nahar, katika siku ya sikukuu, yani siku ya mwezi 10, ay fi yaumi Eid al-Adha, katika siku ya Eid al-Adha, wama yalihi, na kinachofuata baadaye katika masiku ya ayami tashriqi matatu. Yanafaa vile vile mtu ambaye akachelewa kuchinja basi anaweza akachinja. Min bahimati al-an'am, katika wanyama. Kwa ajili ya nani anafanya hivyo? Ala wajhi ta'abbud lillahi subhanahu wa ta'ala, anafanya hivyo kwa ajili ya kutaka kumwelekea na kumwabudu Allah mtukufu, la siwahu, sio mwingine. Hafanyi hivyo kwa ajili ya ria wala kujionyesha wala kujifaharisha. Kwa hivyo hiyo ndio maana al-udhiya lughatan wa istilaha.